Ulizani sitokupata? Ungenikimbia mpaka lini? Nono, nilikuchukulia kama mdogo wangu, nikakupeleka kwa sponsor wangu, ila ukanigeuka ukamchukua wewe. Sasa leo nataka iwe fundisho kwa watu wote wenye tamaa kama wewe.
Kata. Pole sana. Kiukweli mimi siwezi kukusaidia, maana hiyo ni jinai. Maana nikifanya hivyo nitaingia kwenye matatizo ambayo hayanihusu. Kama unavyojua, serikali ina mkono mrefu sana. Labda cha kukushauri, kama una mtu ambaye yuko mbali na hapa, kimbia kwa ajili ya usalama wako.
Mimi nadhani wewe unielewi. Mi maisha yangu yote yako hapa, kila kitu changu kiko hapa, marafiki zangu nilosoma nao, kampani yangu yote iko hapa. Sina mtu yoyote aliye mbali na hapa ambaye naweza nikamwomba msaada nikaenda kuishi kwake. Sina. Yaani mimi naiona jela hii hapa, mimi naenda kufia jela.
Sikia, kwa nini usiende kwa Zai Dar es Salaam?
Alafu kweli sikuwa na hilo wazo kwa sasa, lakini sasa sina namba yake.
Mimi ninayo, nilipewa na Dazuo.
Utakuwa umenisaidia sana. Yaani umenisaidia sana.
Wewe babu, nimekupa mzigo kete 100, unaniletea shilingi 3,000. Unanichukulia poa sio? Sasa sikiliza mwanangu, kuna option hizi mbili, unipatie pesa yangu au urudishe mzigo wote.
Oa Gozi, mwachie dogo la muumiza huyo.
Kwenye gengi yangu kauli ni moja tu, kodake makade kenda kende, huruma sio malezi. Au inakata kona?
Haikati.
Inakata?
Haikati.
Tula. Wewe unatoa hiyo hela utoi?
Gozi. Kuna mzigo wa magunia 4 yameingia, ila matatu yashachukuliwa. Kwa hiyo limebaki gunia moja. Nataka nikupatie.
Baridi.
We chula. Sikia we manzi. Mi huwaga sinaga stori sana. Em, nipatie simu yangu. Em, solola basi.
Oh, dada. Sikiliza mwanangu, hebu mwachie huyo demu atembee.
Oa, sema Gozi unazingua askari wangu. Wewe mwenyewe kila siku ndo unasemaga huruma sio malezi. Mbona unataka kumlea huyo mchumba vipi? Unamtaka nini?
Wewe mwanangu, mbona filimbi inakuwa mingi? Nimekwambia mwachie huyo demu atembee, mrudishie tambo lake.
Mwizi! Mwizi jamani! Jamani simu yangu! Mwizi! Nisaidieni jamani, mwizi!
Samani dada, kama sikosei, nimekusaidia muda sio mrefu uliopita, au nitakuwa nimekufananisha?
Hapana kakaangu, hujanifananisha. Ndio mimi.
Sasa kwa nini uko hapa alafu umekaa kinyonge? Kuna matatizo gani?
Kiukweli kakaangu, umenisaidia pale muda uliopita. Nilivyokata kona, kuna bodaboda alipita, walinikwapua simu yangu. Na hapa nilikuwa naenda kwa mwenyeji wangu, hivyo namba zote ziko kwenye simu, siwezi kumpata na sijui naenda wapi kwa sasa.
Unatokea wapi?
Inatokea Tanga.
Na labda unakumbuka namba za mwenyeji wako yoyote, ili mradi niweze kukusaidia sehemu mbili.
Hapana, sikuzika kwenye kichwa, kwa hiyo yani nilikuwa nazo tu kwenye simu, hivyo sikumbuki hata namba moja.
Upo tayari nikusaidie?
Nitashukuru sana kakaangu, maana naona kama kiza kinaingia na sijui nitaenda wapi.
Sawa, mimi siishi mbali na hapa, tunaweza tukaenda kwangu.
Sawa.
Karibu.
Asante. Mazingira ya hapa na wewe ulivyo ni vitu viwili tofauti. Hivi hapa ni kwako au umepanga?
Ya. Mi naona ingekuwa vyema tukafahamiana kwanza. Naitwa Gozi, mtoto wa mzee Gwaimani Mpululu.
Naitwa Hanifa.
Jisikie upo nyumbani.
Shukrani. Lakini nilikuuliza swali, hujanijibu. Au nimekukwaza?
Ya, hapana, wala hujanikwaza. Hapa ni kwangu,
Japokuwa sio sehemu ambayo nimeitengeneza kwa pesa yangu. Ni urithi wa wazazi wangu. Na nimekabidhiwa hapa kutokana tu nilikwenda kinyume na matakwa ya wazazi wangu. Familia yangu ilikuwa ni ya watu wenye uwezo sana. Lakini walikuwa ni watu ambao wanaishi katika misingi ya imani. Namaanisha walikuwa ni watu ambao wanaipenda sana dini. Isipokuwa mimi peke yangu. Katika makuzi yangu nilikuwa ni mtu ambaye nikijiunga na magenge ya wahuni na wavuta bangi. Hivyo hata ilipofikia hatua mimi kwenda jela, familia kwa ujumla ilinitenga. Na ili wawe mbali na mimi, wakaamua kunikabidhi hii nyumba. Haikupita muda mrefu, wazazi wangu walifariki kwa ajali mbaya ya gari. Na kinachoniuma zaidi, wazazi wangu wamekufa wakati ambao hawana radhi na mimi. Natamani ningeishi maisha ambao walikuwa wanahitaji wazazi wangu. Lakini sidhani kama nitaweza tena, kutokana na aina ya maisha ambayo ninayoishi sasa hivi. Sio aina ya vitu ambavyo natamani kuvikumbuka kwa sababu vinaniumiza sana. Okay. Anyways, ngoja nikukuletee kinywaji.
Asante. Angejua ninavyoitamani hiyo pombe, angenipa tu nikate. Kwa jinsi nilivyokuwa na mawazo, huenda ningekaa sawa.
Mbona unywi?
Gozi. Simu zangu upokee, SMS zangu usome, kumbe uko na wanawake zako. Eh?
Winnie, hebu ungesubiri basi kidogo nikuelezee.
Nikusikilize nini uendelee kunidanganya? Baki na wanawake zako.
Sasa itakuwaje?
Okay. Usijali. Mimi nitazungumza naye na kila kitu kitakaa sawa. Wala usijali kuhusu hilo.
Nisamehe sana na kukusababishia.
Hapana, hapana. Wala usijali. Mbona umejiandaa kama mtu ambaye anahitaji kusafiri? Unaenda wapi?
Ndio naondoka.
Umeshampata mwenyeji wako?
Hapana. Ila nimeona mpenzi wako jana kaja na hajalizishwa na uwepo wangu hapa. Hivyo nimeona niondoke, nisiendelee kukuharibia zaidi.
Kwa sasa sioni sababu ya wewe kufanya hivyo, kwa sababu yeye ameshajiaminisha kana kwamba mimi na wewe ni wapenzi. Hajibu meseji zangu wala kupokea simu zangu. Hii inaonyesha dhahiri mapenzi yamekufa kati yangu mimi na yeye. Kwa hiyo hata hiko ambacho nachotaka kukifanya sioni kama kitasaidia chochote. Kama bado haujampata mwenyeji wako, mi naona bora ukabaki tu, usubiri mpaka pale utakapompata ili uweze kuondoka.
Sawa.
Ingia. Ah, Chado.
Vipi mzee?
Baridi haikatai. Karibu ukae mzee.
Mimi sikai bwana. Nilikuja tu on time kuchukua hela yangu. Maana uliniahidi ni leo na nimekuja sehemu ambayo unafanyia kazi kule sijakukuta.
Ah, ni kweli. Leo nimesikia manyungu anaingia hapo kati. Kwa hiyo sitamani kabisa kutoka. Leo nitakuwepo tu nyumbani. Na kuhusu mzigo wako, kuna madogo ambao nimewaachia mabogi. Wanaendelea kusebenza. Kwa hiyo nafikiri jioni mzigo wako nitakupatia.
Habari yako?
Salama.
Samahani, nilikuwa nataka kuelekea dukani nikafuate mahitaji. Hivi duka litakuwa liko wapi hapa?
Ah, dukani unatoka hapa nje. Unapita nyumba ya kwanza, nyumba ya pili. Kama hatua 15 hivi, utaona duka liko upande wa kulia.
Aya, sawa. Baadaye basi.
Kwa hiyo mzee umeamua uchukue jiko uweke ndani kabisa au vipi?
Uliniambia ukae. Sitaki kuamini kama huyu mwanamke ndio amekusababisha urudi hapa.
Hamna, unajua kuna muda ukiona vitu vizuri unajikuta tu unakaa.
Nilijua tu kama utawaza hivyo. Lakini ukweli ni kwamba huyu mimi sio mwanamke wangu. Huyu dada mimi nimeamua tu kumsaidia. Ni kwa sababu amepotezana na mwenyeji wake baada ya kufika mjini. Kwa hiyo atakuwepo hapa mpaka atakapompata mwenyeji wake.
Sasa sikia basi mwanangu. Unajua mimi mtoto nishamuelewa. Niweke basi.
Wewe? Ah, wewe hizi sio pigo zako mzee. Mimi nakujua wewe. Mzee wa chapa ilale. Huyu hakufai. Huyu mdada fulani hivi mstaarabu, mwenye hekima, mtu ambaye anaijua dini. Kwa hiyo anatakiwa apate mtu ambaye anaendana naye. Anaweza akamweka ndani na kumuoa, lakini sio wewe.
Ah, kuona nijua sana au vipi? Baridi basi wewe unanikazia. Basi acha mimi niende.
Kizazi mzee, mimi jioni nitaibuka huko.
Wewe toka niko ndani nasikia bweku bweku dweku dweku, toka niko ndani huko. Shida nini? Wewe usiniambie hamna kitu. Toka jana nimekuwa mtu wa kunikwepa kwepa sana. Nikuangalia usoni unaangalia hivi. Kumbe muda wote unalia. Jicho limekuiva hilo. Mimi mtu mzima naelewa. Nipe ifatia. Nani amekukongota?
Kaka, hapana, hamna shida.
Au mpaka nipige push up ndio ujue kwamba nianze na wewe, si ndio? Eh?
Kaka, sikia nikwambie.
Nini? Eh.
Mimi nalia kwa sababu ya Gozi.
Gozi eh? We Edo.
Wewe sikiliza kwanza, hapa hamna kupoteza muda. Huyu bwana toka jana analia. Katika kumpeleleza peleleza nimembana vizuri leo. Kaniambia bwana kapigwa na Edo. Edo. Ah, si wewe. Kapigwa na bwana mmoja tu Gozi.
Gozi?
Ehe. Sasa tunatoka hapo mguu wako mguu wangu. Na wewe ukiwemo. Twende tukamshughulikie huyu.
Subiri kaka, kwanza nikueleze ilivyokuwa.
Mimi hakuna hicho. Twende, twende. Mimi nilifikabidhiwa. Mama yetu kabla hajafa kasema hawa watoto wasipigwe. Twende, twende.
Kaka ngoja.
Mambo haya sio kuyaachia. Wewe unapigwa umekaa tu. Twende. Ndio huyu. Ah. Wewe bwana tu unajiita Gozi. Nishikie simu. Kapasuliwa. Ah. Wewe ndio unajiita Gozi eh? Bingwa la kupiga dada za watu, si ndio? Wewe leo umeatipika. Mimi ndo naitwa Chief Kondela. Bingwa. Nimeshapiga sana wauni. Wenza kama hawajakwambia mtaa huu wote wananijua. Ulizi nyau nani? Nilivyokuwa balaa. Nimetoka Maenge, nimechanjiwa na babu kutoka Maenge Ifakara kule, mjukuu wa mzee Eliezer. Wewe. Wewe kilichokufanya umpige dada yangu kuta nzima analia kitu gani? Dunia hii unajikuta wewe ndio umemaliza sana, si ndio? Mwanangu, njoo chukua kofia hii kama unaitaka. Unajifanya si sera. We Edo, kama unataka kofia njoo chukua. Edo. Hey. Edo kakimbia. Edo hayupo. Ah. Edo tumekuja vizuri tu. Yangu mbona leo nimeatipika? Ah, ndugu yangu. Ukisafi eh?
Wewe Ngubele, nikunje tena.
Mimi nimekuja na Edo hapa. Vizuri tu. Lakini nashangaa Edo kakimbia. Kumbe wewe kijana safi tu.
Nimekwambia nikunje tena.
Ai ai. Baba, kwani mkwenzi kumeweka nini?
Sasa leo nataka nikusomee kodi ili mradi ukawasimulie wenzako kama umekutana na Ting Sing Sagwai man.
Kimbunga Idaya, kimbunga Idaya, kimbunga Idaya. Wewe upepo wa kisulisuli. Hi. Hi. Yuko wapi? Eh?
Yuko wapi nani kaka?
Yule bwana.
Tatizo lako kaka, wewe unapenda kukurupuka. Yule bwana mimi hajanipiga.
Eh, kakufanyaje?
Nilimfumania na ndio ikawa chanzo cha kuwa nalia mimi.
Ah. Yaani wewe ndio kilichokufanya wewe mimi unipeleke kwenye matatizo kama yale. Kumbe swala lenu la mapenzi. Na wewe unawezaje kuwa na kijana ana nguvu namna ile? Kanipiga na kichwa tu kama vile ni mgongo na treni.
Sasa kaka, si ubishi wako mwenyewe. Sikuwa kwambia sikia, nikwambie kwanza nikuelezee ilivyokuwa.
Wewe mimi usinijibu hivyo. Takongota kichwa kama hicho nikongota yeye mimi. Sasa nasemaje? Wewe kama una kesi zako zingine za mapenzi za namna hii sitaki kusikia. Labda uniambie mtu mwingine lakini si yule. Uniambie mimi kaka sina nguvu, siwezi kubeba hata ndoo ya maji. Kumbe unalibeba libaba lile.
Hanifa.
Zai, jamani, nimekumisi.
Unipigia simu kwa ushafika. Ghafla tu ukawa upatikani, shida nini?
Zai, wewe acha tu. Naingia tu kwenye huu mji, wamenikaribisha. Wameniibia simu yangu. Na ndo mpaka leo naona sipatikani. Lakini hata hivyo Mungu ni mkubwa. Kuna mkaka alinisaidia. Na hapa unavyoniona naishi kwake.
Mkaka danga, maana shoga yangu haupoi.
Zai, wewe acha tu. Huyo kaka yuko tofauti na watu wengine. Kwa karne hii ya sasa hivi, ukutane na mtu humjui, hakujui, ukalala naye kuanzia usiku mpaka asubuhi, afu kisitokee kitu chochote.
Mimi mwenyewe najiuliza.
Sawa shoga yangu. Maana nina mengi ya kuzungumza na wewe. Vipi tunaenda nyumbani ah?
Hapana shoga yangu, wewe ungeniacha tu kidogo. Ila kukitokea chochote nitakujulisha.
Sasa nakupataje?
Yeye kwa maelezo yake anasema panaitwa kwa Mzee Gwaimani Mpululu.
Ah, kwa Mzee Gwaimani Mpululu. Napajua si hapo tu.
Okay, basi kesho njoo.
Basi sawa, nitakuja.
Nimekuchelewesha shoga yangu.
Udugu wangu. Soda. Yaani hapa kidogo nilikuwa na huo mzinga. Tupate kuchachuka. Si unajua tena udugu wangu.
Hivi unajua mimi mwenyewe sipendi. Nataka sana. Lakini huyu bwana alivyonipokea tu, aliniona mimi mwema, mstaarabu, mtu na stara zangu. Kwa hiyo mimi naendana na vile alivyonipokea.
Hanifa, ushaanza kumpenda.
Shoga yangu, huko ulikoenda mbali. Mambo ya mapenzi bado kabisa.
Haya, langu jicho. Ila udugu wangu umejipata. Sio kwa mjengo huu. Matake mkemu.
Oa, nimekwambia niache.
Nataka hela yangu, sikuachii.
Gigi niache.
Nataka hela yangu.
Niache.
Sikuachii, nataka hela yangu.
Nitakuumiza. Niachie.
Sikuachii, nataka hela yangu.
Hebu niachie bwana.
Wewe.
Wewe.
Chado. Mbona kama hivyo na wanawake, shida nini?
Gozi. Najua unaelewa kwamba sina ngoma za kukaanga. Niachie dakika moja tu nimnyooshe.
Hii, wewe vipi? Sikiza kaka nikwambie. Huyu alinitumia usiku kucha, alinifiligisi. Alafu kanikimbia. Leo nimemkamata. Nataka hela yangu.
Acha basi. Sikiliza mwanangu nikwambie. Wewe unamdai shilingi ngapi?
10,000.
Baridi.
Shoga. Kama tulivyoongea, mimi na wewe.
Hanifa, huu ndo huyo ndugu yako ambao ulioniambia kwamba unakuja mjini kwa ajili yake?
Mimi alikuwa njiani. Alikuwa hapo juu kwa mzee Gwaimani. Nikamwambia tena nikupeleka alijisahau.
Okay, unaweza ukaenda. Hanifa, unajua huu mji umeharibika sana. Especially hao madada wa mjini hao. Wameharibika sana. Inafika wakati wanashindwa kabisa kufanya shughuli za kujitengenezea kipato. Zaidi wanatumia miili yao kwa ajili ya kujitengenezea kipato ili wapate kuishi. Kwa hiyo mimi nisingependa na kuona na wewe unaingia huko. Kama utakuwa karibu na watu kama hawa, utakuwa hatarini na wewe kuingia katika makundi ambayo yasiyofaa. Huu dada hajatulia huyu. Huu ni mapepe. Na shughuli zake ni za kufanya biashara ya kuuza mwili. Kwa hiyo huu karibu huu ambao anautengeneza na wewe, isije ikafika siku na wewe ukaingia huko. Tafadhali naomba usiwe na mahusiano na watu kama hawa. Sijui umenielewa.
Sasa nimekuelewa.
Habari yako?
Safi, karibu.
Ah, asante. Mbona nikaribishia nje?
Najua umemfuata Gozi, lakini Gozi hapa hayupo. Ni vyema ungempigia simu.
Ah, nimejaribu kumpigia kwenye simu yangu lakini nilikuwa simpati. Hivyo nimekuja hapa kumwangalia kama yupo.
Ndio hivyo sasa, hayupo.
Ah, lakini hata kama Gozi hayupo ndo nikaribishie nje? Kwani usiniruhusu niingie ndani nikamsubiri?
Okay, sawa. Karibu ndani. Mi naona ungemsubiri hapa.
Kwa nini?
Kwa sababu sina simu. Ningekuwa na simu ningempigia nikampa taarifa kuna mgeni wake anamsubiri.
Ah, lakini mimi naona ingekuwa vema kama tungeingia wote ndani na kumsubiri.
Hapana. Naona ukiingia ndani utakuwa bored. Maana mimi nikifika nitaingia chumbani kulala. Nasikia usingizi sana.
Basi samahani. Kuna kitu nataka nikuombe. Kabla hujaingia ndani, naomba tukae hapo hata sekunde 10. Kuna kitu nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Yeah. Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Tangu siku ya kwanza nilipokuona umenifanya nirudi tena kwa mara nyingine. Nikitazama ngozi yako.
We vipi? Mbona una adabu hivyo? Umeniita hapa unataka kuongea na mimi. Nimekuja na kusikiliza unaanza kushikashika.
Mbona unakuwa mkali hivyo? Hivi unafahamu mwanamke mzuri kama wewe hutakiwi kupayuka payuka? Mrembo, mbona unakuwa mkali hivyo? Na maana mimi kukushika tu kidogo unakuwa mkali.
Vipi mzee? Mbona sina appointment yoyote na wewe ya kuja hapa?
Mimi niko ndani.
Nilikutafuta kwenye simu nikawa sijakupata. Hivyo nikaamua nije mwenyewe.
Umenipigia simu nilikuwa sipatikani. Hali ya kuwa muda wote mimi niko hewani. Inakuwaje unaniambia nilikuwa sipatikani?
Siwezi kufahamu, labda ni mambo ya mtandao.
Okay. Anyways. Nipange, ulikuwa unasemaje?
Nimefuata mzigo wangu mzee. Kwani ufahamu?
Sasa masuala ya mizigo babu, si tunakutana kijiweni? Au kama unakuja home mzee?
Na ndo maana nimekuambia, nimekupigia mara kadhaa sikukupata.
Baridi. Jikatae basi, tutakutana kijiweni. Au sio?
Oa mdogo wangu, mimi sio kama nakunyima kula kitu. Tatizo lako ukishavuta bangi, yani kama unakuwa na mapepe. Mara muda mwingine unaweuka, unaongea vitu vya ajabu ajabu.
We blaza, kumbe unajua sasa hivi mimi nishajirekebisha. Ile mwanzo ulikuwa utoto, nilikuwa sijielewi, ndo maana nilikuwa vile. We nipe kitu, nipe kitu uone sasa hivi nishakuwa mtu mzima, mambo ya ulokole pembeni.
Au sio? Baridi. Mimi nina kitu hapa. Nimeshakitoa tayari. Sasa nakupa uvute. Ukileta mapepe leo na kukanda mwenyewe leo, afu utoamini.
Leta kabisa sasa na kiberiti. Watu tu wanasemaga vibaya, oh, sijui bange ina madhara. Hapana, madhara haina hata kidogo. Kuna shughuli kwani hapa? Wa blaza, hauna 3,000 hapo nikukabe nikuibie?
Wewe unasemaje mdogo wangu wewe?
Basi bwana blaza, nilikuwa nafikiria tu.
Inakuwaje?
Baridi.
Vipi Gozi, nimemkuta?
Gozi ametoka. Ila kama utakuwa na shida naye sana, inabidi uingie magetoni kwake.
Baridi basi, nitoe kitu. Fresh basi, ngoja niingie.
Haina noma.
Hajakamatwa mtu hapa. Unajua nikaa najiuliza askari gani mweupe? Yaani hicho kitu nimejiuliza, ningejua nisingekimbia, ningerudi na
Hivyo mdogo wangu nilikwambiaje wewe? Wewe nilikwambiaje wewe?
Hamna blaza, nisamee basi aishe.
Oa.
Waladi chana mbende kwao.
Nisikize mdogo wangu. Hizi maskani hazitakagi mapepe. Sitaki tena nikuone. Timua kwenu.
Naenda kuwaitia maskari.
Oa, tembea mdogo wetu.
Mtoto chichi.
Sitaki tena nimuone hapa maskani.
Huyu ndo anamfuga huyu mtoto. Anamtaka.
Naona kama imepungua kidogo.
Sijui, kama unavyojua mimi sio mtumiaji wa pombe.
Ya, nalijua hilo. Na inawezekana mimi mwenyewe tu labda kichwa kina mambo mengi unajua. Labda nilipiga pafu alafu nikajisahau. Lakini kuna kitu mimi nataka nikuulize. Hivi yule msichana ambao ulikuwa unazungumza naye hapa, ni kweli mlikuwa mfahamiani? Maana niliwakuta mkiwa katika bashasha kana kwamba ni watu ambao mnafahamiana muda mrefu sana.
Ndiyo, mimi sifahamiani naye, na ile siku ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana naye. Kwa kuwa nilipasahau hapa, kwa hiyo nikamwomba tu anisindikize. Nikaona sio busara kumwacha nje, hivyo nikamkaribisha ndani. Au umekasirika?
Ah, hapana. Hapana, sina maana hiyo. Nimeuliza tu ili nijue. Oh. Okay.
Lakini kama nasikia kuna mtu anagonga.
Getini au mlangoni?
Hapana, hii ni mlangoni.
Basi atakuwa ni mtu ambaye anapafahamu vizuri hapa. Ingia. Ah, Kublan. Inakuwaje?
Unyama mwanangu.
Inakata kona?
Haikati.
Ah, wewe unakata kona rafiki yangu. Maana kitambo sana umenitupa.
Sio kwamba nimehususa. Hapa yenyewe uji wangu nimekutimbia wewe nje kukuona.
Au sio?
Ah, naona una mwali. Umeamua kuvuta jiko eh? Habari yako ifi?
Salama.
Ah, Hanifa. Subiri basi nikutambulishe. Ah, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Lakini pia tumekuwa tukisaidiana kwenye mambo mengi sana. Anaitwa Kiblan.
Sawa, nimefurahi kumfahamu.
Ah, basi karibu ukae.
Naona umeoa. Japokuwa hujanipa taarifa. Naona sio heshima mimi kuendelea kukaa hapa. Nilikuja kukusalimia tu. Acha niende.
Hanifa. Ah, mbona usiku na isitoshe umeingia chumbani kwangu bila hodi? Shida nini?
Kiukweli nimeshindwa kupata usingizi. Naogopa. Hivyo ningeomba tulale wote. Nipe kampani yako.
Kama mtu namuota, hii ina maana kwamba namfikiria. Lakini pia huu ni uboya sana. Nawezaje kukaa na mwanamke nyumba moja na kisitokee kitu chochote? Huu si uboya huu. Nitaiambia nini jamii? Lazima nifanye kitu. Lazima nifanye kitu tena usiku huu huu. Hiki ninachotaka ukifanya sio sawa. Maana siku zote mapenzi ni hiari. Sasa kwa nini nifanye jambo la namna hii? Alafu isitoshe huyu dada ni mstaarabu sana. Asije akachukulia natumia msaada wangu kwake kama njia ya kumnyanyasa. Acha tu. Kila jambo lina wakati wake. Muda ukifika, kila kitu kitakuwa sawa.
Sidhani kama nitaendelea kudumu katika hii nyumba kama nisipojiongeza. Maana Gozi ameachana na mpenzi wake kwa sababu yangu mimi. Vipi kama wakirudiana? Na hata wasiporudiana, je, akichukua maamuzi ya kumchukua mwanamke mwingine? Sidhani kama huyo mwanamke ataniruhusu mimi nikae hapa.
Hivyo natakiwa kujiongeza. Nitahakikisha namtia mikononi mwangu.
Vipi Hanifa? Muda umeenda sana. Nimeshangaa kukuona hujalala.
Kiukweli nimeota ndoto mbaya sana. Hivyo nimekosa usingizi.
Pole sana.
Asante. Kiukweli wewe ni mtu mzuri sana. Kwa nini unacheka?
Watu wengi wamezoea kuniambia mimi nina moyo wa chuma kutokana na aina ya matukio ambayo nishawahi kuyafanya kabla. Hivyo wewe ndo mtu wa kwanza kuniambia mimi nina moyo mzuri.
Lakini huo ni mtazamo wao. Wewe kwangu mimi ni mtu mzuri. Hivi umefikia wapi na mtu wako? Mmeshaelewana?
Hapana.
Na je, umefikiria kuwa na mtu mwingine?
Kwa sasa nafikiri bado. Natakiwa nitulize kwanza akili yangu.
Hivi kwa nini unapenda sana kutumia pombe?
Nina sababu nyingi ya kunifanya mimi nitumie pombe. Lakini kwa sasa nitakujibu kutokana na wakati huu kwa nini natumia. Mpaka unaniona nimekaa hapa ni kwa sababu na mimi pia nimekosa usingizi. Hivyo nikitumia hii usiku kwangu unakuwa mzuri sana.
Oh, kumbe hiyo ni dawa nzuri ya usingizi. Vipi ukanipa na mimi nikatumia?
Hapana. Wewe hii haikufai. Sidhani kama itakuwa ni kitu kizuri wewe kutumia pombe.
Kwa nini? Na kama haifai, kwa nini usiache?
Kiukweli mimi natamani sana niache. Lakini haiwezi kuwa ghafla hivyo. Lakini nitaacha tu. Hanifa. Hanifa. Umekucha. Leo. Mimi nataka nitoke mara moja. Kwa hiyo nafikiri muda sio mrefu narudi, kuna mzigo naenda kuchukua.
Sawa.
Oya mzee, mbona umekaa njiani? Hebu tupishe tupite basi. Mimi ndo maana nilikwambia tungeenda gesti tu, wewe ukang'ang'ania tuje mtaani kwako. Sasa ndo nini haya?
Tupite tu.
Tulia.
Yaani mwanangu umependeza, t-shirt kali, una cheni kubwa. Alafu vitu vyenyewe vyote vya watu. Hebu nipatie hivyo vitu vyangu.
Mali gani tena zako ambazo mimi nipo nazo?
Oa. Mnataka mpaka mpigwe mavisu, si ndio? Alafu mwende mtaani kwenu kwa mkatangaze. Oh, mchizi akuchukua kirahisi mpaka akapiga visu kaua. Ndio mnatakaga hivyo, si ndio? Oa. Nipatie mali zangu. Oa, wewe mchumba. Pita huku. Pita huku. Nigie mali zangu.
Mali zipi tena ambazo nimechukua ambazo za kwako? Mbona sielewi?
Nigie mali zangu.
Mato.
Oa hiyo hapo. Oa na hii hapa. Baridi, pita kule.
Sina baby, umenitisha. Umenikoromea mpaka nimeogopa.
Sasa nataka nimchukulie kila line ule, wanzani angetoa mali yule.
Ulizani sitokutambua? Nakujua. Na pia najua kile ninachokifikiria ndani ya nafsi yangu, na wewe pia unakifikiria hicho hicho. Nilikuwa natamani muda huu ufike. Kweli wakati wa Mungu hauchelewi. Naamini jinsi ninavyokupenda na wewe utakuwa unanipenda hivyo hivyo. Lakini nataka kusikia kutoka kwenye kinywa chako. Tafadhali Gozi, naomba uniambie unanipenda. Umefuata nini hapa? Hivi unataka nini kwenye maisha yangu? Na kwa nini mara zote unakuja kipindi huyo unayemfuata hapa hayupo?
Nakuja wakati ambapo hayupo kwa sababu nakuhitaji wewe.
Aha, nishajua unachokihitaji, lakini kama hutakuja kufanikiwa. Tafadhali naomba uondoke.
Swala la kutofanikiwa sio kwangu mimi Chado Master. Utake usitake, lazima utaingia katika mikono yangu. Ni swala la muda tu.
He, kwani lazima? Naomba uondoke, nisije nikafanya maamuzi ya ajabu. Toka.
Okay, fine.
Afadhali umekuja, yaani nilikuwa naogopa sana kwenye hili jumba. Hili jumba kubwa, peke yangu siwezi, naogopa.
Hanifa, kwa nini umekuwa hivyo? Kuna kitu gani kimekupata? Mbona sio kawaida yako? Na Unajua muonekano wako haufanani kabisa na matendo unayoyafanya. Kwa nini unakunywa pombe Hanifa?
Mimi hapa kweli kuuliza swali. Wewe kweli kichwa chako uzima kweli? Yaani zina chaji, yaani unaonekana bwege bwege bwege, hujui kitu. Wewe unataka mwanamke ajionyeshe vipi, ajiseksishe, ajipitishe pitishe ndio ujue unapendwa?
Hanifa, mimi naona umelewa. Na kwa sasa sidhani kama kuna kitu ambacho tunaweza tukaongea tukaelewana. Kwa hiyo tafadhali mimi naomba ukalale. Alafu kesho kukisha kucha tutazungumza vizuri mimi na wewe.
Eti nenda kalale. Ah ah. Yaani tena tukalale wote, mimi nawezaje kulala peke yangu? Wewe nipeleke tukalale wote nyumbani kwangu.
Sawa. Sawa, acha nikupeleke ukapumzike. Alafu kesho tutaongea. Vipi tena mzee? Mbona nilishakwambia habari za kuja nyumbani kwangu bila taarifa?
Kuna kitu nilisahau mchana, hivyo nimekuja kukichukua.
Kuna kitu umesahau kwa umekuja kukichukua. Unamaanisha kwamba ulishawahi kuja kabla hapa siku ya leo eh?
Vipi Sister Do, mbona amelala anaumwa nini?
Au sio? Iko ndo kilichokuleta kuja kwenye majumba ya watu kuangalia kwamba mtu anaumwa au mzima. Sikia mwanangu, tusiharibiane mudi. Hebu naomba utembee. Chekecha mwanangu. Hanifa. Hanifa. Hanifa.
Da.
Vipi mzee, mbona kama unajamba vitani? Kimetokea nini huko maskani, wazee wameingia nini?
Hamna gozi. Kuna dogo moja alipita anga zangu nikamfokoa. Sasa leo nimekaa maskani nikaona tagi limeingia.
Toa maelezo.
Mtu mwenyewe ndo huyu hapa aloniibia vitu vyangu.
Oya, ona. Naishi naye. Oya. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Rudishie dogo vitu vyake.
Oya mwanangu, sio kirahisi.
Huku na huku niko na mambo mazito, ikanibidi nichomoe zuna. Oa, waonye pia wakachomoa zuna, ikabidi nikimbie. Ndio hivyo unavyoona ndugu yangu.
Lakini Alidadi, hivi unajua haya maisha ambayo wanaoishi hayampendezi yoyote yule katika jamii. Usela sio wizi. Kwa nini usifanye kazi ambazo zitakuwa za halali mpaka uibe? Alafu huoni kama unayaweka rehani maisha yako? Leo umepona, lakini kuna siku watakupiga kiberiti, na yeye hawana huruma, haswa kwa watu wezi kama wewe. Na mimi nikusihi tu, hebu achana na hizi kazi, tafuta mishe nyingine za kufanya. Mimi ninakwambia hivi, nakupenda, lakini kuna watu wengine hawatozungumza na wewe kama hivi kwa upole. Watatumia mapanga, watatumia zumna kwa ajili ya kukuangamiza. Wewe ni mtu mzima, nafikiri utakuwa umenielewa.
Oa, Gozi, baridi, nimekuelewa. Acha mimi nikatule mtaani.
Zai!
Hanifa! Shoga yangu. Bwana tumeonana leo. Maana toka tulivyoachana siku ile hatujapata nafasi ya kuonana tena. Na hivyo kwa una simu.
Hivi kuna kitu gani kilitokea? Mbona anakumind kama kuna kitu ambacho ushai kumfanyia?
Shoga yangu, yule alinikuta kwenye 18 zangu na mbananisha mtu. Amekula utamu, hafu hataki kunipa hela.
Angejua. Kwanza shoga yangu siku ile tu unaondoka, akaanza kunisomea risala. Oh, sitaki uwe kama yule, maana yule tabia zake ni mbovu, atakupotosha. Bibi we, yalikuwa yanaingilia huku, yanatokea huku. Lakini shoga yako nimetekwa.
Usiniambie. Sasa tunafanyaje? Maana pale disco lishaingia Masai.
Mimi ninachokiona sasa hivi, labda tu tunakutania kwako.
Kweli. Maana mimi sikai mbali na hapa. Ni hapo tu. Twende kapaone, siku ukipata nafasi uje.
Sawa.
Vipi Hanifa?
Safi tu.
Umetokea wapi?
Nimetoka dukani.
Lakini mimi nimekaa muda mrefu sana hapa. Nilikuwa nakusubiri na haujafika muda wote huo. Sitaki kuamini kama ulikuwa dukani muda wote.
Nilikuwa dukani, sema kulikuwa kuna foleni sana. Hivyo nikawa nasubiri.
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Uliniambia unaingia ndani. Kwa hiyo nimeshangaa kidogo kuona umekaa tena. Au kuna jambo ambalo unahitaji tuzungumze?
Naomba unisamehe sana.
Nikusamehe kwa lipi Hanifa?
Jana nilikunywa pombe. Kwa namna moja au nyingine, kuna maneno ambayo nimeongea ambayo yamekukwaza.
Hivyo ningependa unisamehe.
Hapana, wala haujanikosea. Kuwa na amani tu. Ila kitu ambacho natamani nikusihi, usiwe unaendelea kufanya hivyo. Najua jana ilitokea kama bahati mbaya tu. Naamini haitajirudia tena.
Ya, ni kweli sitaweza kurudia tena.
Nimefurahi kusikia hivyo. Unaweza ukaendelea na shughuli zako.
Sawa, asante. Umerudi tena eh? Wewe unataka kunizoea, si ndio? Sikiliza nikwambie. Naomba utoe mikono yako michafu kwenye uso wangu. Nimesema toa mikono yako kwenye uso wangu. Na hesabu 1 mpaka 3. 1. Toa mikono yako kwenye uso wangu. 2. Toa mikono yako michafu kwenye uso wangu nakwambia. 3.
Samahani Hanifa. Sijategemea kama utakuwa off mood kiasi hiko. Lakini mimi nilikuja kwa niaba tu ya kukutania. Kama nitakuwa nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine, basi naomba unisamehe. Lakini hata hivyo mimi naomba nikuache tu. Niko ndani.
Samahani sana Gozi. Mawazo yangu yalikuwa mbali. Pia sikutarajia kama utakuwa ni wewe. Naomba unisamehe kwa maneno yangu tafadhali.
Kama si mimi uliokuwa unaniambia hayo maneno, kumbe ulikuwa unamwambia nani?
Tungeacha tu.
Anyways, lakini kuna kitu mimi nilikuwa nahitaji nikwambie. Maana hata huku nimekuja kwa ajili yako, ingawaje ulini clash hapo mwanzo. Hanifa, wewe ni mwanamke mzuri sana. Kiukweli kila mwanaume rijali ana ndoto ya kuwa na mwanamke wa aina yako. Kwa muda sasa nimekuwa nikilivumilia hili, lakini sina sababu ya kuendelea kuumizwa na kitu ambacho tiba yake naijua. Wewe ndo mtu pekee ambao unaweza ukanifanya mimi moyo wangu ukatulia. Kwa kipindi chote akili na mawazo yangu vimekuwa vikikufikiria wewe. Naomba unielewe tu Hanifa. Kiukweli nakupenda sana. Na wewe ndo aina ya mwanamke ambayo mimi namuhitaji. Natamani nikuite mke wangu. Can you say yes?
Hanifa, nini? Nini shida? Sasa unacheka nini?
Kiukweli nimeamini unanipenda kiasi gani. Niko nakutega tu.
Hivyo unajua umenishtua sana. Sasa hivi unafikiri mimi sikupendi? Kiukweli Hanifa, mimi nakupenda sana. Na wewe ndio mwanamke ambaye sasa hivi umeshikilia hatamu ya maisha yangu. Na ndio maana sitamani kitu chochote kibaya kikuguse. Hata vile nilivyosikia sauti yako unapiga kelele, moyo wangu uliruka sana. Na ndio maana nikaja mbio, kwa sababu nakupenda.
Pole sana baby. Lakini mimi nimefurahi kwa sababu unanipenda. Maana zile mbio.
Basi acha mimi nikuache uendelee na mambo ya jikoni hapo. Mimi natoka sasa hivi, naenda kwenye mishe zangu.
Usitoke bana. Hapa yenyewe nilikuwa nakuandalia chai. Upate kifungua kinywa. Tukae wote.
Maswala ya diko. Sawa. Basi mimi nitasubiri hapo sebuleni, lakini nikishamaliza kunywa chai lazima nitoke.
Usiondoke bana. Mimi nataka tushinde wote leo hapa nyumbani. Sitaki uende sehemu yoyote.
Lakini mimi lazima nitoke, kwa sababu nisipoenda kupambana nafikiri tutaishije. Lazima nikatafute hela mpenzi wangu.
Basi kama unatoka, tuondoke wote.
Kwa hiyo unataka tutoke wote?
Yeah, namaliza kupika chai hapa tunakunywa tunaenda.
Wacha wewe. Basi hamna shida. Mimi nitatoka na wewe leo. Ila usije ukapiga kelele tena.
Sipigi bwana.
Unajisikiaje sasa?
Najisikia vizuri sana. Hasa tukiwa karibu yangu. Nasikia raha sana.
Lakini hii sio sehemu nzuri, hasa kwa mtoto wa kike kama wewe.
Mimi hata sijali. Ili mradi uko na mimi tu.
Najua utakuwa umeiba.
Ndio brother.
Sasa kwa nini kipindi ambacho unafanya matukio yako unakimbilia hapa maskani? Una malengo gani? Unataka kutuletea wazee?
Wa brother walinibananisha, mimi nikashindwa sema kutokea, nikaamua nije huku.
Hivi unajua nishakuonya mara kadhaa juu ya huo upuzi ambao unaofanya. Unataka mpaka tusomeane kodi, sio? Unataka tuleteane namba?
Gozi. Ungeacha tu. Hivi unajua ugomvi sio mzuri.
Sawa Hanifa. Nimekuelewa. Unaweza kupumzika tu. Hivi unajua hiki ninachokifanya sio kwa faida yangu. Mimi nakifanya kwa ajili ya manufaa na faida ya kwako wewe mwenyewe. Kwa sababu hayo maisha uliyoyachagua sio sana, dakika yote tunaweza tukakupoteza. Tunaweza tukakusahau katika hii dunia. Kumbuka kwamba walimwengu hawana huruma na mwizi. Hawana huruma na watu wa aina yako. Badilika. Jaribu kuchagua kuishi maisha ya kweli. Ila kama utaona hiki ambacho ninachokiongea ni upuuzi, unaweza ukaendelea na maisha yako.
Oa, usikae kinyonge. Kata kidogo. Nini we mchumba, usiogope, kata.
Nani alokuambia huyo anatumia pombe?
Oa, ndugu yangu, mimi sijajua. Mimi nilijua kama chura wengine. 50 toa 100 safi tunaishi nao. Ndio maana nikampa.
Au sio? Yaani wewe unapenda kupalamia palamia tu kama mabasi ya Mbagala au vipi? Sasa sikiliza nikwambie mwanangu.
Huu sio chula kama unavyofikiria wewe. Huu ni shemeji yako. Kwa hiyo itikeli lazima izingatiwe. Itikeli A, itikeli sio F. Sijui unanisoma mwanangu. Sasa mamtu, kama nilivyokuambia, hapa kijiweni huwa hapakawi kuharibika. Na siku zote maisha yetu si huwa tunaishi kwa namba. Lazima tusomeane kodi kwa ajili ya utawala, si unajua sasa. Mimi nafikiri huu muda twende tukautumie tu kuspendi nyumbani na sio kuendelea kukaa hapa kijiweni.
Sawa.
Oa dadi, njoo tubonge mwanangu mara moja. Inakuwaje?
Kama kaa.
Shwari.
Dua.
Oa. Wakati nakuja hapa nimemwona kama Gozi na Sister Du fulani hivi, ndio wenyewe au vipi?
Ya, walikuwepo hapa. Wametoka muda sio mrefu.
Dadi. Kwa hiyo jinsi unavyoona, yule atakuwa ni demu wake au nani yake?
Oa. Kusoma ujue hata picha pia uone mboi. Ile manzi yake ile.
Au vipi? Basi baridi haina noma.
Oa. Vipi babu? Ilikuwa manzi yako nini kakupola? Maana unaletea story afu naishia kati, utamu unaokatisha.
Hamna, uswaze mwanangu. Wewe tulia tu, utasikilizia milio tu.
Nini sasa?
Sijakuelewa.
Wewe usichokielewa kitu gani hapo?
Hivi kweli uko serious na hicho ulichokiongea? Yaani unamaanisha?
Ndio, ninachokisema namaanisha.
Mi naona ni mapema sana. Mi na wewe tumejuana muda mfupi. Mambo ya ndoa tena?
Kumbe mawazo yako yameenda mbali sana. Mimi ninachokimaanisha sio hiko. Ninachokimaanisha ni kwamba wewe umecheza namba 7 ya kopa. Hilo ni jike. Sasa mimi nina dume la kopa. Kwa hiyo ni lazima nikuoe. Nimekuoa sijakuoa?
Aya, sawa. Mi naona mchezo huu umenishinda. Ila mchezo ujao lazima nikufunge. Changa karata. Alafu Gozi, kiukweli mimi napendezwa sana na lifestyle yako. Unavyokuwa na marafiki zako, mnakunywa, mnavuta. Kiukweli napenda, natamani hata mimi ningekuwa naishi maisha mnayoishi nyie.
Lakini kwangu mimi iko tofauti kidogo. Unajua hata mimi pia natamani sana maisha yako. The way unavyojistiri, unavyojiheshimu ni tofauti kabisa na madada wa hapa mjini. Na pia unaonekana ni mtu ambaye una hofu ya Mungu. Hivyo hiyo aina ya maisha na mwenendo wako ndio kitu kikubwa ambacho kilichonivutia kwako mpaka niweze kuwa na wewe. Na naamini kupitia wewe nitakuja kubadilika. Nitakuja kuishi katika misingi ambayo yenye kumpendeza Mungu na jamii kwa ujumla.
Sawa.
Nasikia kama geti linagongwa. Hebu ngoja nikamwangalie nani.
Usichelewe maana nataka nikulipizie.
Na nitakufunga tena.
Mimi ndo nitakufunga.
Vipi mzee? Kwema? Umegonga mlango, nimetoka kukufungulia ili nikusikilize. Sasa nashangaa tena kuona hata nakusalimia ujibu. Shida nini mzee?
Kwa hiyo mwanangu, wewe snitch. Upo kama kimulimuli unamulika tu. Mimi siku zote nilikuwa nakuuliza, yule mwanamke una mahusiano naye? Ulinikatalia kata kata. Ukasema kwamba yule hauna mahusiano naye na hauna hisia hizo. Lakini kumbe ni demu wako na popote unaenda naye freshi na salama. Kwa hiyo siku zote mwanangu ulikuwa unanichola mimi. Na ndio maana siku zote napambana kumlainisha yule mtoto, anakuwa mgumu kama nini. Kumbe unatia maneno yako ya snitch ili anikatae afu akukubalie wewe. Kwa hiyo mimi siku zote nahangaika unanichola tu mwanangu, naona kama toinyo hivi.
Unajua mimi nashindwa kukuelewa mzee. Naona unabwaza tu kama kambale. Sasa hapo shida iko wapi? Usichokijua unajua mapenzi yako automatically. Mapenzi yanatokea tu kama chafya. Inawezekana hapo mwanzo mimi na yeye kweli hatukuwa wapenzi. Lakini kwa sasa ni wapenzi na haliwezi kubadilika hilo. Sioni sababu ya wewe kuwa unapayuka payuka kuzungumza vitu ambavyo havina msingi. Na kama hukulijua hilo mwanzo, sasa hivi umeshalijua tayari, basi unayo nafasi ya kuendelea kumheshimu kama shemeji yako. Tuna sababu gani ya mimi na wewe kuzozana na kugombana au kupigizana kelele namna hii, hata watu wakipita hapo watushangae?
Unachukulia hizi tu. Kiwepesi wepesi tu kwamba mimi nimchukue shemeji yangu au vipi? Unaona safi tu ila baridi fresh.
Vipi baby? Mbona umekawia sana? Ah, kumbe una mgeni. Habari yako shemeji? Sawa mume wangu. Kama una mgeni, kwa nini usimkaribishe mkaongelea ndani?
Okay. Karibu ndani.
Au vipi? Unachukulia poa tu. Karibu. Sema yajayo yanafurahisha.
Sasa mbona kaondoka?
Unajua mara ya kwanza alivyofika hapa aliniambia kwamba kuna vitu vinamchanganya. Kwa hiyo nahisi labda hakuwa comfortable kwa muda huo kuingia ndani. Lakini usijali. Tuanze ndani.
Nilikuambia mimi Chado nikiamua jambo langu hakuna anaweza kunizuia, hakuna anayeweza kuingilia njia zangu. Tazama sasa, uko chini ya himaya yangu.
Hicho unachotaka kukifanya kamwe hutofanikiwa. Labda sio mimi Hanifa. Hali ya kuwa niko hai, basi hautaambulia kitu. Labda uniue.
Yaani nishindwe kukufanya chochote aliyokuwa upo mikononi mwangu, na nikitaka kutimiza kile ambacho nachotaka kukifanya, yani simple tu. Yaani nikitaka kukufanya chochote na kufanya chochote na hakuna mtu yeyote anayesumbua. Sasa ni kitu gani ambacho kinachokupa jeuri?
Mwanaume jasiri ni yule anayetumia mdomo wake kwa mwanamke na akamuelewa, lakini sio kutumia mabavu. Kwa hiyo unataka kunibaka? Nibake. Njoo nibake. Lakini nitahakikisha hicho unachotaka kukifanya sheria itafuata mkondo wake.
Sheria? Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Kama hiyo sheria unayozungumzia wewe inafanya kazi, itaanza kwako kwanza, mtu ambaye umeua na ukakimbia. Na ukiamini hiyo sheria unayozungumzia haitokuja kukukamata. Sasa basi, mimi sitokubaka wala kukulazimisha mapenzi, ila utakubali kwa hiari yako na chaguo unalo wewe mwenyewe. Mimi nakupa masaa 24. Ukikubaliana na mimi sitomwambia mtu yeyote, ila ukikataa nitahakikisha unafia jela, maana mimi najua ukweli wote wa mauaji uliyoyafanya. Hanifa, natumai swala langu utalifanyia kazi haraka iwezekanavyo, na kama unavyonijua, nikitaka jambo langu hakuna mtu ambaye anaweza kulizuia, na kama utaenda kinyume na ninachokihitaji, nafikiri ndio itakuwa kiama chako. By the way, siko hapa kwa ajili ya kukutisha, ila nimekuja kuhakikisha kama umefika salama. Nikutakie jioni njema. Kazi imekamilika. Kile kitu ambacho tulikuwa tunakifuatilia na kukichunguza, sasa nimepata majibu yake.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Tulipewa kazi ya kumfuatilia mtu ambaye anahusika na mauaji ya Nono, na sasa kazi nimeikamilisha. Mtu huyo yupo mikononi mwangu, na kitu cha kufurahisha zaidi, hata wewe pia yupo katika mikono yako. Sasa basi, kazi ni kwako, uikamilishe hiyo kazi saizi, au labda kutakuwa na kitu kingine cha ziada.
Chado, unajua tangu mwanzo umekuwa ukizungumza kimafumbo sana, na mpaka sasa bado sijapata kukuelewa. Unamaanisha nini?
Mtu ambaye anahusika na mauaji ni huyo mwanamke ambaye wewe unaishi naye. Vipi, unaniruhusu nipigie gari je kumchukua, au hii kazi utaikamilisha mwenyewe? Okay. Mimi na imani wewe una moyo wa chuma, na hii kazi utaikamilisha haraka iwezekanavyo.
Hanifa, vipi? Unaumwa?
Hapana, siumwi.
Sasa kama hauumwi, mbona upo katika hali kama hiyo na unatapika?
Najisikia tu kichefuchefu, lakini niko sawa.
Okay. Mimi nilitoka hapa tangu asubuhi. Niliingia kwenye mishe zangu lakini sikufanikiwa. Hivyo ilinilazimu nirudi muda huo huo. Tangu asubuhi saa 4 mpaka saa hizi jioni. Wewe haukuwepo hapa. Na ndio kwanza unarudi. Sasa unaweza kuniambia ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya kitu gani? Sitaki kuamini kama unisikie au unielewi. Nazungumza na wewe. Nimekuuliza kwamba ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya kitu gani tangu asubuhi.
Nilienda dukani.
Mimi sizungumzii swala la wewe kutoka kwenda dukani na kurudi. Kwa sababu hiyo inaweza ikatake almost dakika 4 au 5 tayari unakuwa umesharudi. Mimi nazungumza swala la wewe kutoka, mke wa mtu, kuanzia asubuhi mpaka saa hizi jioni ndo unarudi. Na nakuuliza hauna majibu yoyote ya msingi ambayo unaonipa. Tafadhali naomba unijibu kabla sijabadilisha akili yangu. Ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini tangu asubuhi?
Gozi, samahani, mimi kwa sasa siwezi kuongea kitu chochote. Isitoshe kichwa kinaniuma sana. Unaweza ukaniacha nikaenda kupumzika kidogo?
Hanifa, hivi unafikiri mimi ni mtoto mdogo eh? Ambaye nisiweza kuitambua mbichi na kavu? Kwa nini unadanganya uongo ambao umeloa kabisa? Hata mtoto mdogo hawezi kudanganya vitu vya namna hiyo. Ukumbuke, muda sio mrefu nimetoka kukuuliza kwamba unaumwa, ukanijibu hauumwi, uko sawa. Zaidi tu ulikuwa unajisikia kichefuchefu. Na sasa hivi unaniambia kwamba kichwa kinakuuma sana, hivyo huwezi kuzungumza chochote. Kwa hiyo huo ugonjwa umekuja baada ya mimi kukuuliza maswali ya msingi haya. Mke wa mtu umetoka tangu asubuhi na unarudi saa hizi jioni. Wewe usinitanie. Usinitanie, usitaki kuichafua akili yangu. Sitaki kufanya kitu ambacho sijatarajia kufanya juu yako. Naomba uniambie ukweli. Ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini tangu asubuhi?
Gozi, mimi nilijua ni mtu ambaye utanifariji kipindi ambacho siko sawa. Lakini wewe ni mtu ambaye unanilazimisha niongee kitu ambacho mimi sijui nikwambie nini. Mimi nimekwambia naumwa, kichwa kinaniuma sana. Lakini haunielewi. Unanitreat mtu kama naondoka leo hali ya kuwa tunaishi wote. Kwani unanifanyia hivyo? Haunipendi?
Ndiyo mkuu. Nimeitikia wito wako. Japokuwa nilikuwa mbali kidogo, lakini nimejitahidi ili niweze kufika kwa wakati.
Mr. Gozi, niliwapatia kazi takribani mwezi mmoja uliopita, wewe na mwenzako, lakini kipindi chote hichi sijapata taarifa yoyote kutoka kwenu. Ila muda mchache uliopita mwenzako alinipa taarifa kwamba mtuhumiwa aliyehusika na kesi ya mauaji yupo mikononi mwako. Sasa basi, naamini hii kazi utaikamilisha haraka iwezekanavyo.
Sawa mkuu. Nimekuelewa. Na kuahidi nitalifanyia kazi, na hii kazi nitaikamilisha haraka iwezekanavyo.
Gozi, vipi? Mbona hujalala mpaka saa hizi? Uko sawa kweli?
Niko sawa. Vipi na wewe? Kichwa kimetulia sasa?
Kwa sasa najisikia vizuri. Sio sawa na mwanzo.
Kilikuwa kinaniuma sana.
Nafikiri kutoka muda ule mpaka saa hizi utakuwa umepata muda wa kutosha kupumzika, na imani unaweza kuniambia sasa, tangu ulivyotoka asubuhi mpaka jioni ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Na ulikuwa unafanya kitu gani? Tafadhali naomba uweze kunijibu hilo, kwa sababu hiko ndo kitu ambacho kilikuwa kinanifanya mimi nikose usingizi muda wote.
Nilifikiria nilipokuambia siko sawa naumwa, nilitegemea utaniacha nipumzike. Nafikiri wewe huna huruma. Matokeo yake saa hizi usiku wa manane unataka tuongelee hilo swala. Kwani usisubirie pakuche? Kwa nini usisubirie kesho? Itakuwa nimepata muda mwingi wa kupumzika na tukayaongea haya.
Unajua ukweli siku zote ndo unamweka mtu huru. Na kitu ambacho usichokijua mimi niko upande wako. Inawezekana unachukulia vile ambavyo wewe unavyowaza katika kichwa chako. Na kusumbua. Sihitaji uwe na amani. Sihitaji upumzike. Lakini inawezekana ungesema ukweli, mimi ningejua naanzaje kukusaidia. Inawezekana ungeliweka wazi hilo ambalo linalokusumbua, ningejua naanza wapi kusimama ili niwe upande wako. Lakini kama unaniona mimi nimekuwa kama kero kwako, sawa, tutasubiri mpaka pale utakapokuwa tayari kuyazungumza haya. Wacha nilale ili nikuache pia na wewe upumzike. Usiku mwema.
Sasa leo nataka iwe fundisho kwa watu wote wenye tamaa kama wewe. Kwa hiyo unataka kunibaka? Nibake. Njoo nibake. Lakini nitahakikisha hicho unachotaka kukifanya sheria itafuata mkondo wake.
Sheria? Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Kama hiyo sheria unayozungumzia wewe inafanya kazi, itaanza kwako kwanza. Mtu ambaye umeua na ukakimbia. Na ukiamini hiyo sheria unayozungumzia haitokuja kukukamata. Sasa basi, mimi sitokubaka wala kukulazimisha mapenzi, ila utakubali kwa hiari yako na chaguo unalo wewe mwenyewe. Mimi nakupa masaa 24. Ukikubaliana na mimi sitomwambia mtu yeyote, ila ukikataa nitahakikisha unafia jela, maana mimi najua ukweli wote wa mauaji uliyoyafanya.
Kwa kweli huu ni mtihani.
Na ni mtihani mkubwa sana kwa upande wangu. Hivi ni kweli nimwambie Gozi kwamba nimeua na nikakimbilia jiji la Dar es Salaam ili kuepukana na kesi inayonikabili? Sidhani kama hiyo itakuwa ndio njia salama kwa upande wangu. Maana nahisi kama atagundua ukweli huo, inawezekana hiyo ikawa tiketi ya mimi kuondoka humu ndani. Au nikubaliane na Chado kile ambacho amekihitaji. Lakini hapana, maana siku zote siri ni ya mtu mmoja. Kama nikikubaliana na Chado nitakuwa sijamaliza tatizo, maana muda wote ukweli unaweza ukajulikana na nikajikuta naingia kwenye matatizo ambayo niliyakimbia. Hapa cha kufanya ni kitu kimoja tu. Kama niliweza kukimbia mara ya kwanza, basi na sasa napaswa kukimbia kuliepuka hili. Haya ndio yatakuwa maamuzi sahihi kwa upande wangu.
Vipi dokta? Anaendeleaje huko?
Kwa sasa ameamka na nimejaribu kumfanyia baadhi ya vipimo, inaonyesha ana tatizo kubwa. Lakini mimi nilitaka nikuulize, kwa nini umetaka mgonjwa ahudumiwe nyumbani na sio wewe kumleta hospitali?
Mimi sidhani kama ni muhimu sana kuyazungumzia hayo kwa sasa. Lakini hata hivyo wewe ni mtu wangu wa karibu na tumekuwa tukisaidiana katika mambo mengi. Hivyo sidhani kama unaweza ukaniacha katika vitu kama hivi. Sasa kama kuna vipimo ambavyo umemfanyia, mimi naona ingekuwa vyema ukanipatia majibu basi ili tujue alikuwa anasumbuliwa na kitu gani.
Ni kweli, lakini kwa kuwa mgonjwa mwenyewe tayari ameshaamka, ni vema tukamuita naye akaja nikawapatia majibu kwa pamoja.
Okay, haina shida. Hanifa. Nafikiri unaweza ukatupatia majibu sasa.
Kwa vipimo ambavyo nimemfanyia, nimegundua kwamba hana tatizo lolote, zaidi mke wako ana ujauzito.
Kiukweli habari hizi zimenifurahisha sana, maana sikutegemea kama naenda kuitwa baba sasa.
Basi mimi naomba niwaache, lakini pia kama mgonjwa atapata tatizo lingine zaidi, ni vyema ukamleta hospitali.
Nashukuru sana dokta.
Haya, niwatakie wakati mwema, mgonjwa kwa heri.
Hanifa, umesikia majibu ya daktari. Tunaenda kutengeneza familia sasa. Naenda kuitwa baba. Kiukweli unakwenda kuikamilisha ndoto yangu. Unakwenda kuikamilisha ndoto ambayo nilikuwa nikiiota kila siku. Sijui nikupatie zawadi gani. Lakini mbona unaonyesha kama haujazipenda hizi habari?
Ina maana haufurahii wewe kwenda kuitwa mama?
Hamna. Kwa sasa bado sipo sawa. Naomba nikapumzike.
Ah, sawa, sawa, kapumzike. Mimi na wewe ni familia sasa. Sasa sioni kama kuna sababu ya wewe kunificha chochote.
Kwani mimi nakuficha nini?
Sitaki kuamini kama hujui unachonificha. Maana kwa muda ambao nilikuacha upumzike, nafikiri ulikuwa una nafasi nzuri ya kunieleza kitu gani ambacho kilitokea mpaka ile siku uliweza kutoka kuanzia asubuhi mpaka jioni bila mimi kujua ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya kitu gani. Lakini pia kuna kitu kingine nataka nikuulize. Hivi uliniambia unatokea mkoa gani?
Jamani Gozi, mimi si nilikwambia nimetokea Tanga?
Oh, Tanga. Na sio Morogoro.
Wewe nani kakwambia nimetokea Morogoro?
Ha? Iko sio kitu muhimu sana ambacho nahitaji tu discuss kwa wakati huu. Yo, laiti kama ungejua kwamba mimi niko upande wako, basi ulikuwa huna sababu ya kunificha chochote kile kinachoendelea katika maisha yako. Oh, kuna mtu anagonga nje. Hebu nenda kamwangalia ni nani.
Upo nje ya makubaliano. Umepitisha ule muda tuliokubaliana. Sasa sina budi kutimiza majukumu yangu. Inabidi ufike kwenye mikono ya sheria.
Nipo tayari kuitumikia hiyo adhabu, kwa sababu ni kweli nimetenda haya makosa, lakini siko tayari kufanya hicho unachokitaka. Hivyo unaweza ukaita polisi waje wanikamate.
Polisi? Mimi mwenyewe ni askari. Japo sina uhakika kama Gozi ashawahi kukupa hizi habari. Cha kufanya lazima nikamilishe, kwa sababu hili jukumu lipo ndani ya mikono yangu. Labda tu niongeze askari wa kike, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike.
Chado, wewe ni ndugu yangu, na katika hili sidhani kama unaweza ukaniacha nipotee. Ni kweli huyu mwanamke ameingia katika hatia, lakini sidhani kama hii ndio inaweza ikawa solution, kwa sababu tumeshafanya kazi nyingi sana mimi na wewe. Hivyo siamini kama unaweza ukashindwa kunisaidia katika hili tukamtoa katika hili janga huyu mwanamke.
Gozi, ni kitu gani ambacho usichokielewa hapo? Mimi na wewe tumekula kiapo kwamba tutaitumikia hii kazi kwa uadilifu. Sasa kwa nini unataka kupindisha sheria? Hebu acha sheria ichukue mkondo wake. Huyu ni mhalifu na hana budi kuitumikia adhabu yake. Kwa hiyo kwenye hilo ndugu yangu utanisamehe. Acha sheria ifuate mkondo wake.
Nafikiri utakuwa unashangazwa na hiki ambacho unachokiona, na hata Hanifa pia utakuwa unashangaa vile vile, lakini kiuhalisia kwamba Nono hakufa katika lile tukio. Zaidi tu alipata majeraha ambayo hakuchukua muda mrefu kupona. Na mimi nilivyoanza kuingia katika uchunguzi wangu, Niligundua hilo kwa sababu kipindi Nono yuko hospitalini nilikuwa naye bega kwa bega kuhakikisha mpaka anakuwa salama. Na kilichonipa nguvu zaidi baada ya mimi kuingia katika mahusiano na Hanifa. Hivyo sikuhitaji Hanifa apotee. Sikupenda kabisa kuona siku moja Hanifa anaingia jela kwa sababu ya kesi ya namna hiyo. Hivyo niliweza kumpambania mpaka kuhakikisha kwamba Nono anakuwa salama. Na nimejaribu kuzungumza na familia ya Nono pamoja na Nono mwenyewe. Hivyo Nono anadai kwamba amemsamehe. Labda Hanifa umsikilize Nono akisema kwa kinywa chake.
Ni kweli rafiki yangu Hanifa, nimekaa nimefikiria, nimegundua kwamba nimekukosea. Mimi kwa upande wangu nimekusamehe, ila sijajua kwa upande wako.
Mimi pia nimekusamehe Nono. Nashukuru sana mume wangu. Kiukweli umenionyesha kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Na hichi ulichokifanya najua ni kwa ajili ya mtoto wako anaokuja. Nakupenda sana Gozi.
Nakupenda pia Hanifa. Na sijawahi kufikiria kama siku moja baya lolote linaweza ikaja kutokea katika maisha yako. Na ndio maana kipindi chote nimekuwa nikipambana kuhakikisha kwamba unabaki kuwa salama, lakini pia unabaki kuwa na mimi. Nahitaji uje kuikamilisha ndoto ya maisha yangu. Uje kuniletea katoto ambacho katakuja kuwa faraja. Nakupenda sana. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru sana wewe mwanafamilia wa Director Gozi Film ambao umekuwa ukinifuatilia katika sinema zangu mbalimbali na hata hii pia series ya Moyo wa Chuma tangu mwanzo mpaka tunafikia mwisho. Leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza changamoto ambazo nimezipata katika series hii kuanzia mwanzo naianzisha mpaka kufikia mwisho. Na wengi wamekuwa wakilalamika sana series inachelewa, lakini ukweli ni kwamba nimekuwa nikikutana na changamoto ambazo zimenifanya nishindwe kutoa kazi kwa wakati. Na changamoto hizo, nilikuwa nauguliwa na mzee wangu, na maanisha baba yangu mzazi, na kadri siku zilivyokuwa zinaenda hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya sana, mpaka ikafika wakati akapelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Pamoja na jitihada zote tumejaribu kupambana kuhusiana na kusaidia hali yake ili aweze kurecover, lakini imefika wakati kazi ya Mungu haina makosa. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, hivyo nimempoteza baba yangu. Na hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo wakati nafanya hii kazi. Lakini hii kazi imeisha, ila niwaahidi tu nitawaletea season 2 ya series ya Moyo wa Chuma. Lakini pia mwisho wa kazi hii ni mwanzo wa kazi nyingine ambazo zitakuwa nzuri na bora zaidi. Niwaahidi tu vitu vizuri vinakuja kwenye channel yetu ya Director Gozi Film. Hivyo kama wewe ni mwanafamilia mpya, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata vitu vizuri zaidi.